Majina yangu naitwa Dolini Myuki. Ilikuwa shida sana kufika shuleni. Ilikuwa muda mwingine nakuta wenzangu wameanza kusoma, lakini asanteni sana kwa kunipatia hiari. Sasa nitakuwa naungana na mimi pamoja na wenzangu. Asanteni sana.
Kwa majina huyu mtoto anaitwa Dolini Mteule Myuki. Huyu mtoto tangia kuzaliwa kwake mnavyomuona ndivyo alivyo. Nashukuru sana jinsi mnavyowakumbuka hawa walemavu. Nashukuru sana kwa niaba ya wazazi. Mungu awabariki na muendelee na kuwa na moyo huu kuwakumbuka walemavu. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Changamoto ni nyingi, maana asubuhi umwandae ili kumleta shuleni, na ikifika muda wa kwenda sehemu lazima wenzie wampeleke. Ikifika muda wa kurudi, namtuma dada yake kuja kumchukua au wenzie wanamrudisha nyumbani. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana, kuanzia darasa la kwanza mpaka kufika darasa la saba hivi saa hizi bado ni changamoto zipo. Naomba sana msimsahau. Leo hii anakaa hapa jirani, shule iko jirani. Je, atakapofika kuanzia form 1, naomba msaada wenu, asipangiwe mbali.
Kwa majina naitwa Aidan Ezekiel Kejo. Mimi ni mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Mwasote. Niko mbele yenu hapa kutoa shukrani za pekee kwa taasisi ya Tulia Trust kwa kuweza kufika shuleni kwetu hapa na kuweza kutoa misaada kwa watoto wenye mahitaji. Tunamshukuru sana Tulia, lakini pamoja na watu wake tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Mnafanya kazi kubwa katika halmashauri ya jiji la Mbeya kwa ajili ya kuboresha elimu. Tunaomba muendelee na moyo huo. Lakini pia ninaomba nimzungumzie mtoto anaitwa Dolini Mteule Muyuki. Ni mtoto ambaye yuko darasa la 7, ni mtoto ambaye ana matatizo ya ulemavu wa miguu na hatembei. Leo hii tunamshukuru Mungu kupitia taasisi ya Tulia Trust amepata kiti mwendo ambacho kimsingi kitamsaidia yeye kufika shuleni. Hapo kabla alikuwa akipata shida sana kufika shuleni, maana wazazi wanambeba mgongoni na kumleta asubuhi. Lakini baada hapo kuna muda mwingine mazingira ya shule kwenda uani ni mbali kidogo, kwa hiyo ilikuwa inamchukua wenzake kumsaidia kumbeba mgongoni na kumpeleka chooni kwa ajili ya kujisaidia. Na ukiangalia vyoo vyetu miundombinu yake sio rafiki, kwa bado pia iko inampa shida sana. Na tangu amekuwa darasa la kwanza, la pili mpaka hatimaye afika darasa la 7. Mwanafunzi huyu kiuwezo anakwenda anabadilika siku hadi siku. Ni mwanafunzi mzuri ambaye mbele ya safari tunaamini atafanya vizuri. Sasa wito wangu ni kuomba sana kwa wadau wengine waweze kujitokeza kuweza kumsaidia huyu mtoto, kwa sababu mwisho sasa atakuja atafaulu mtihani wake wa darasa la 7. Sasa mazingira ya shule za kata ni mbali kidogo. Kwa wito wangu mimi nilikuwa naomba kama kuna watu wanaweza kumsaidia basi aweze kupata shule ya bweni ili angalau aweze kufikia ndoto zake katika kupata elimu yake. Kwa sababu akipata shule za jirani hapa bado itakuwa ni mbali na kiukweli itakuwa ni kikwazo kwake kwa kuweza kufanya vizuri katika masomo yake. Kwa hiyo naomba sana kupitia wadau mbalimbali wa elimu basi waweze kumsaidia mtoto siku ambayo atakuwa amefaulu kwenda sekondari aweze kupata shule ambayo ni ya bweni, ambayo ni rafiki, inaweza kumsaidia yeye kuweza kutimiza ndoto zake katika elimu.
Sisi kama taasisi hatukuwa na taarifa naye kwanza, tulikuwa na taarifa ya huyu mmoja kama ambavyo tulikuwa tumezungumza na viongozi wa serikali ya mtaa ama uongozi mzima wa kata kwamba kwenye kila kata walau tutamgusa mlemavu mmoja, kwa maana ya kwamba kumpatia kiti mwendo. Na zoezi hili la kugawa viti mwendo limekuwa endelevu. Hii si mara ya kwanza kufanyika. Hii inaweza ikawa kama si mara ya sita basi ni mara ya saba. Tunaendelea sisi kama Tulia Trust kuweza kuwasaidia ndugu zetu. Sasa yule ambaye alikuwa tayari na yeye amefika, nadhani naye ana mtoto, kwa taarifa nilizozipata, ambaye ni mwanafunzi anasoma, kila siku anafanya kazi ya kumbeba na kumleta shuleni. Sasa kwa uhitaji huo na udharura huo, basi niseme na yeye kwa nafasi yake atapata kiti mwendo. Kwa hiyo vijana wa taasisi ya Tulia Trust Mwandae kiti kwa ajili ya kuweza kumkabidhi. Baada
Ewe mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, unaposajili laini ya simu, zingatia kuwa isipotumika kwa siku 90 mfululizo itaondolewa kwenye matumizi na kugawiwa kwa watumiaji wengine. Toa taarifa kwa mtoa huduma wako endapo una sababu za kutotumia laini yako, kama vile kusafiri nje ya nchi ili kuepuka kufungiwa. Iwapo ndugu au jamaa amefariki, msimamizi wa mirathi ana wajibu wa kutoa taarifa kwa mtoa huduma ili laini ya aliyefariki ifungwe au ipangiwe matumizi mengine. Mtoa huduma hatasitisha matumizi ya laini ya simu ambayo haijatumika kwa muda wa siku 90 mfululizo endapo mtumiaji wa huduma ametoa taarifa kwa maandishi kuwa laini yake haitotumika kwa kipindi cha mfululizo wa siku 90 hadi mwaka mmoja. Mtoa huduma atalazimika kuitunza laini hiyo ya simu. Kumbuka, namba ya simu ni rasilimali adhimu ya mawasiliano. Endapo hautumii tena, toa taarifa kwa mtoa huduma wako ili ipangiwe matumizi mengine.